Kama kawaida wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Tunaanza kwa raga na ni kwamba timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande Shujaa ilinyakua nishani ya fedha kwenye michuano ya Vancouver Sevens baada ya kushindwa alama 38-5 na wakinzani wa jadi Afrika Kusini. Kamati ya ushauri ya kikosi hicho inajitahidi vilivyo kuhakikisha kuwa inaunda kikosi thabiti kabla ya michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2022 mjini Birmingham na Kombe la Dunia jijini Cape Town.
Kenya and South Africa, the slow walk out onto BC Place and a warm round of applause.
Hii ilikuwa fainali ya kwanza kati ya timu za bara Afrika tangu makala ya mwaka 2008 jijini Adelaide na ya pili kwenye historia ya mashindano hayo, huku Angelo Davids wa Afrika Kusini akifunga try mbili baada ya safu ya ulinzi ya Shujaa kukosa kumakinika. Alvin Otieno alirejesha Shujaa mchuanoni, lakini Afrika Kusini almaarufu Blitzboks ikautawala mchuano huo, huku try zaidi kutoka kwa Sokiasa Makata, Christy Grobela, Ronald Brown na Darren Adonis zikihakikishia ushindi wa alama 38-5.
South Africa, HSBC, Canada Sevens champions 2021.
Aidha, Shujaa ni ya pili jedwalini kwa alama 18, alama mbili nyuma ya vinara Afrika Kusini. Kenya ilikuwa imeshinda Ireland alama 38-5 kwenye nusu fainali na Marekani alama 19-14 kwenye robo fainali.
Bursting through here now is Amunga for Kenya. Whoa, that was fast and furious from Kenya.
Baada ya kuzishinda Uhispania na Mexico alama 17-5 na alama 45-7 kwenye mechi za kundi, licha ya kulemewa alama 33-14 dhidi ya Afrika Kusini.
The big Alvin Otieno. Otieno has a race. The big Buffalo chased by the mullet all the way, but it's Kenya that is going to win the race. Alvin Otieno.
Kenya itarejea ugani jijini Edmonton tarehe 25 hadi 26 mwezi huu.
Tukisonga mbele ni kwamba timu ya taifa